Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Ausa, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. E bane, karibu sana kwa siku ya leo. Kama kawa, leo tumekutana na bonge moja la bimdada ambaye ni maarufu kwa jina la Mama Elocho, lakini jina lake kamili anafahamika kwa jina la Mahua Tausi, au sio mamangu? Mambo vipi?
Ya, safi.
Uko freshi?
Niko freshi.
Unafanya kazi na Kuza Team. Kwanza pale ulijiungaje wewe binafsi?
Ya, naweza nikasema kwamba tu kundi la Kuza Timu mimi ni mwanzilishi mmojawapo. Ya, maana tulianza kundi letu ambalo ni Kuza Timu tukiwa watu baadhi.
Okay.
Ya, na mimi nikiwemo kama mwanzilishi wa kundi.
Upo katika wale watu wa kwanza kabisa kutokea na kundi.
Yes.
Okay. Poa poa, tumekuona hapa kwenye video ya Avri Simba Avri. Na wanasema kuwa video ya nani ya Avri Simba jina bado, kwa hiyo jina litatokea kama vile surprise kwa mashabiki. So labda ilikuwaje mpaka upate mchongo wa kutokea hapa?
Kwa kweli hata mimi sijui, ila wanaangalia kazi zangu wanazikubali sana, na ndio maana wameamua kunialika kwamba na wenyewe pia nitawafanyia vizuri kwenye kazi yao.
Mashallah.
Yes.
Okay. Labda wewe kwa mfano mwanzoni kabisa kipindi unaanza kazi za uigizaji, ilikuwaje mwanzoni kabisa?
Ya, naweza nikasema tu mimi kazi ya uigizaji nilianza nikiwa mtoto mdogo sana. Ya, na mpaka muda huu niliacha kwa muda ya karibia miaka 10 hapo katikati ya 10 na ngapi, 13.
Okay. Oh yeah.
Ya, nilikuwa nimeacha, lakini nilianza nikiwa darasa la 3 la shule la msingi mpaka nilivyomaliza shule.
Shule la msingi.
Ya, tuliosoma nao wote wanajua mimi ni star, maana tulikuwa tukifanya kama hivi kuna tuseme proclamation ya matangazo kule shuleni, tunaunda mchezo ambao tutaupresent siku ya matangazo, nikiwemo, yani kila tangazo nilikuwemo.
Okay, matangazo. Okay.
Ya.
Okay, tukija katika ishu kama hiyo, kwa sababu walio wengi wanazungumza kuwa utakuta labda ambaye ameingia katika ulimwengu wa uigizaji au video vixen, inakuwa ni kama vile hajatulia. Kauli kama hizo ukikutana nazo mitaani, wewe kwa upande wako unaweza ukajibu nini?
Ya. Si unaona?
Hajatulia, hajatulia huyo, huyo mapepe, mambo kama hayo.
Yaani si unaona kakangu, kazi ukiipenda hata kama wakisemaje, na ndo kama inakuwaga kama si unaona mwanaume au mwanamke akipenda, wakipendana, hata ukikwambia yule mwanamke ni malaya, yule mwanamke ni mwizi, yule mwanamke ana moja mbili tatu, sijui anakujua kitandani, yani wote utaona kama wale ndo wanakutusi zaidi.
Yo. Mashallah.
Unaona? Ya, kwa hiyo ndo hata mimi pia hizo changamoto kwa kweli zipo tu, lakini waliongea mwisho wakazoea tu wakaacha, mpaka sasa hivi wanaanza kuniona kawaida tu.
Washakuchukulia poa.
Yani wakiniona tu na begi langu mgongoni, mimi ni mfanyakazi kwanza, ya, mimi ni nesi.
Okay. Okay.
Ila tu ikitokea hata wakiniona na begi langu naenda kazini, huyo hivyo ameenda location, ameenda kwenye vile vitu vyake, yani ndo wanasemaga.
Kwa wanachukulia vile vitu vyako.
Anaenda kwenye vile vitu vyake huyo. So kwa hiyo tushazoea kakangu.
Mshazoea.
Yeah.
Labda kwa mume niseme, kwa sababu vishawishi waga ni vingi, anaambiwa labda yule pale hajatulia, mume vipi naye, mambo kama hayo.
Yeah, mimi naweza nikashukuru Mungu kwa sababu mume wangu na yeye hiyo kazi anaipenda sana.
Nimuelewa.
Yaani ni muelewa, anajua anafanya nini, anajua labda hicho kitu kwa siku moja kinaweza kikanitoa, ya hilo analijua na analikubali.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kwa upande wake kwa kweli hakunaga tatizo.
So unapotokea katika nizungumze midahalo kama hii hapa, kwa sababu upande wa location kama hii hapa mazungumzo yanakuwa ni mengi. So unapotokea sehemu kama hiyo unakuja na niseme na mwamvuli wa kundi au vipi? Kwa sababu ni connection labda umeipata peke yako, so inatakiwa mpaka utaarifu kundi au vipi?
Ya, hiyo ni lazima, maana kundi na management, na kundi ikiwa na management, yani ikiwa na manager wao, kabla hujafanya kitu chochote ukipigiwa simu kwamba kuna kazi sehemu fulani, lazima uambie kundi, umwambie manager, maana kwenye kundi sasa hivi tumeshazoea tuna simu kubwa watu wote, kuna kundi au kuna grupu ya kundi langu, Unatuma voice kwenye kundi, kila mtu anaisikia, ambaye ni muhusika wa kujibu atajijua kwamba mimi ndio muhusika wa kujibu hili swali, ili hoja mimi nalijibu.
Okay. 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 Kwenye hili hoja, okay.
Anatoa hoja, nenda au usiende. Ikitokea usiende, basi na wewe una hoja zako za kuuliza, nisiende kwa nini? Kuna moja mbili tatu, hatutaki uende. Aya, poa. Na mimi yani kabisa naacha.
Okay. Oh yeah. Labda katika mapato pia unakuwa unapeleka cha kumi kwenye kundi au vipi? Cha kumi hiyo. Sisi Wakristo tunaitaga cha kumi.
Yeah, unajua kundi na mikakati yake.
Okay.
Yeah, na kama kundi na mikakati yake, kama tuliweka mikakati hiyo lazima iwepo. Lakini kama hiyo mikakati hatujaiweka haiwezi ikawepo.
Kwa upande wenu ikoje?
Kwa upande wetu sisi.
Unakuwa unapata ukakasi, upande wenu.
Yeah, kwa upande wetu sisi naweza nikasema tu ipo.
Ipo.
Yeah.
Kwa unapeleka chochote pale kwenye kundi kama sadaka hivi.
Yeah, unatoa sababu unajua ile hela unapoitoa ina kazi mbeleni, itafanya kazi kadhaa.
Okay.
Kuna watakaougua, mkienda kuwaona mtagusa kwenye mfuko wa kundi, na mfuko wa kundi ndio hiyo hiyo hela ambayo unaingia ya hivyo.
Okay. Oh yeah.
Ya maana sisi kundi letu lina wasanii kweli wanajulikana na wanajitahidi kufanya kazi vizuri.
Oh yeah.
Yaani hapa ndani ya kambi na nje ya kambi pia. Yaani popote sidhani kama kuna watu wengi ambao hawafahamu Kuza Team au hawafahamu kazi zao na wanaziamini sana.
Yeah, Kuza Team. Watu lazima wanazikubali sana.
Yaani wanazikubali sana. Wakisema yani Kuza Team. Yaani tukiona filamu tusipomuona fulani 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 tunasema hayo hapana. Lakini tukianza kuona hata kwenye comments tukiona fulani fulani fulani, yani tuna uhakika hicho kitu kinakubalika.
Hapo bado.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, labda unaweza kuambia mashabiki wote wa Kuza Team ambao wanakufuata kupitia Alexander TV Online chochote kile kuhusiana na kazi zenu.
Ya, mimi naweza nikasema tu cha kwanza waendelee kutuombea Mungu, na cha pili tunahitaji support yao.
Okay.
Ya, sio kwamba tunafanya kazi kwamba tunapata chochote zaidi sana kivile.
Okay.
Hapana, lakini ni ile tu kwanza kupenda kazi. Ya. Na wewe shabiki kama shabiki ukisema yaani nimependezwa sana na kazi ya huyu mdada, chukua soda, unaipokea.
Okay.
Unaona hata njiani tunakutanaga na watu, wewe dada umefanya kazi vizuri sana, nimependa movie yako fulani, movie yako fulani. So chukua soda unywe.
Okay.
Unaona tunazifaidi hizo barabarani, tunazinywa, tutafanyaje?
Okay. Yes.
Yeah.
E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, tuko na Pigeon behind the camera. Kama kawa tulipiga story na Mama Elocho, au sio? Unamuelewa poa, anafanya kazi na Kuza Team ambayo ni kundi la uigizaji. Kwa time kama hii hapa niseme sina la ziada katika Alexander TV Online. Niseme kuwa bye bye. Alexander TV for professional update.